Sasa huyo mtu yuko wapi humu ndani? Umenikupua kurupu kurupu asubuhi. Eh? Au unataka tulete kwenye 4 kwa 6? Umenimisi eh?
Kiponza, unatakiwa ujue mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Alafu pia ujue mimi ni kiongozi wako. Pia tumejuana kwenye kazi tu. Hivi mimi nitoke na wewe? Kutana na baba, si kama nilifuatana na mtoto wangu.
Oh. Sio kweli, yaani nakaa naogopa watu. Mimi mtoto wa kiume lijali. Mwili mdogo, engine ya Scania 113. Eh? Wewe unaonaje?
Nisikilize wewe. Usinichoshe na usichoshe akili yangu. Naomba toka ndani kwangu, nataka nipumzike.
Sasa toka jamaa ndo tumefika. Na asubuhi ni baridi. Ni basi hata kimoja tu. Kimoja tu. Eh? Au unasemaje?
Toka bwana, toka.
Sasa hizi
Salama.
vipi? Nini shida?
Mguu unaniuma sana.
Pole. Ila samahani. Hivi naweza kujua imekukuta shida gani?
Mguu unaniuma sana.
Na nyumbani ni mbali kidogo au ni karibu?
Sio mbali na hapa. Pia ni mbali.
Basi sawa, hiyo haina shida. Mimi ni mkazi wa maeneo haya. Na kuhusu tatizo lako mimi kidogo na idea nayo kwa sababu mama yangu alivyokuwa mgonjwa mimi ndo nilikuwa namchua sana miguu. Kwa hiyo usijali, nitakusaidia.
Hapana kakaangu, usijali, nitakuwa sawa tu.
So hivyo. Binadamu hatujaumbwa hivyo. Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Leo wewe ndo una shida, kesho nitapata shida mimi. Je, leo nisipokusaidia, kesho na kesho kutwa mimi huwezi kufanyaje? Ukanisaidia. Kwa hiyo please, tafadhali, naomba nikusaidie.
Asante.
Hivi mguu unauma? Em? Sio sana. Taratibu. Subiri. Taratibu. Maumivu hayo ndo kuna kwenyewe. Taratibu, taratibu. Subiri, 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 taratibu. Taratibu, usijali. Natumaini hapo kidogo itakuwa afadhali. Nyosha. Hapo kidogo afadhali. Fresh.
Najisikia vizuri.
Sababu kidogo unaweza ukakanyagia.
Asante sana kakaangu. Mungu akubariki sana. Na naomba uwe na moyo huo.
Usijali. Na pia kama mguu wako utakuwa bado hujakaa sawa, unaweza kupumzika, maana hapa ndo nyumbani.
Asante, niko vizuri. Naweza kwenda nyumbani.
Sawa, basi sawa. Ukipata changamoto yote utakuja.
Dada, mambo?
Poa.
Uko poa wewe?
Niko poa.
Unajua katika pita pita zangu na kuja nyumbani nikasikia harufu ya uwaridi. Nikasema hii harufu inatokea wapi? Nikasema ngoja nikate engo hii. He, nakutana na mrembo kama wewe, unavutia jamani. Mtoto mashallah. Mungu kakuumba umeumbika. Alafu kiangalia mimi mwenyewe hapa kiponza HB wa mtaa. Wagendaga tili tala na mambo yangu ya bandika bandua, bandika bandua. Na hichi kiuno changu kama ugwi. Utaenjoy mwenyewe.
Hata mimi nakupenda na nakuota. Afu napenda hiyo michezo bandika bandua. Sijui umenielewa.
Pumba zako. Naijua hiyo. Tumeonana leo saa hizi muda huu. Eti nakupenda na kuota. Wewe unanijua wewe? Wewe umetumwa eh? Sasa ambia alokutuma, namba aliyopiga imepigwa. Nyo!
We kaka.
Emkoma. Ustazati. Ustazati, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi sitaki sana nipoteze muda, nataka niende kwenye point. Unajua ni mwanamke mzuri sana ambaye anajua kujistiri, hata uso wako. Umeona eh? Kwa mwanaume yote lijali kama mimi na mstaarabu ambaye ana makuu yoyote, lazima awe na mwanamke kama wewe na ajenge naye familia. Yaani ukisema je katika masuala ya aya, mimi najaza jaba. Usinione hivi nilivyo kia 45, hapana, sio kweli. Kwa sababu nishazunguka sana hapa mjini kutafuta wanawake timamu na ambao wanajielewa, lakini sijaona. Wote wapo kwenye madangulo tu. Moyo wangu umekupenda wewe Ustazati. Naomba ukubali upendo wangu. Eh?
Kwanza, wewe sio level zangu. Sijui umenielewa. Cha pili, huwezi kuwa na mtu kama mimi kwa sababu hatuendani. Sio hata msoma haya hapa. Nikikutazama hata alifu hujui. Wewe sio level zangu. Nikikutazama huwezi kuwa na mtu kama mimi. Alafu sasa mimi na wewe hatuendani. Sijui umenielewa. Hivyo basi, fuata hao madangulo wenzio. Achana na mimi.
Ah, huyu Ustazati aifanya ya mjuaji. Anijui kama mimi ndo kiponza, mzee wa bandika bandua. Bandika bandua. Sasa nitamuonesha leo siku atakuwa mboga yangu, chakula changu, nitaichapa, nitailamba, nitaipakaza, nitaibaruza. Anijui ndo vitu vangu. Mshenzi wa tabia nitamuonesha. Nataka muoneshe Ustazati. Yeye si mjuaji, anijui kama ndo kiponza hapa. Vitu vyangu vile. Nataka nikaichape, yani ni bandika bandua, bandika bandua mpaka furahi mwenyewe, ni enjoy, nichape mpaka nichape tena. Navunia bibi kunipa uchawi, maana yake nalamba, nalamba. Leo naenda kumfurahisha. Cheche kule. Cheche kule. Cheche kubisa. Kubifaranga. Langa tilanga. Kumbalele.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hivi ungekaa na ule mwili pale nyumbani mpaka lini? Yaani usingesikiliza ushauri wangu, ungekaa na ule mwili ndani kwako mpaka lini? Unajua kuna vitu vingine ni lazima uachilie ili maisha yaendelee. Haya, unajua nilichokuitia leo hapa, si uliniambiaga kule kwenu wanakutenga majirani hivi, na kakako ushawasiliana naye?
Kikweli kakaangu nikimpigia simu hapokei. Tena saizi hata kupatikana patikana.
Sawa. Sasa wito wangu huu wa leo nilikuwa na jambo moja. Unajua mimi nina nyumba kubwa hapa, ina vyumba takribani vitatu kama sio vinne. Nilikuwa nataka wewe uje uishi na mimi hapa, kwa sababu kule kwenu kama unavyosema wanakutenga, eh? Unaonaje ukija kuishi hapa utakuwa umebadilisha mazingira na hata huko mtaani kwenu watakuwa wanakumisi au utakuwa huonekani.
Asante. Ila swala la kuja kuishi hapa kwangu nahisi kama litakuwa ni gumu, kwa sababu mimi nikiishi hapa naona kama nitakuwa mbali na mama yangu, maana mimi nikiwa pale nyumbani nahisi kama nipo karibu na mama yangu.
Yaani labda sijui hujanielewa vizuri. Sio kwamba ile nyumba nimekushauri uuze. Ni utaifunga tu kwa muda, utakuja kuishi hapa. Baadaye utakapojisikia vizuri, utarudi tena nyumbani kwako. Yaani haimaanishi kukwambia mimi uje uishi hapa, labda nataka nyumbani kwenu, yani ndio ukasahau kabisa. Hapana. Ni kitendo cha kufunga nyumba kwa muda ili uje ubadilishe mazingira, upate amani ya moyo.
Sawa. Naomba nikalifikirie.
Yaani unataka tena ukalifikirie. Kweli? Yaani mimi ninachokitaka sasa hivi ni wewe kitendo chako cha kunyanyuka hapa na kwenda nyumbani kwako, kwenda kuchukua mizigo yako, urudi hapa. Tena sio mizigo. Yaani uende huko. Uende tu kafunge, urudi hapa. Sijui kuhusu nguo, sijui kuhusu nini, mimi vyote nitamaliza.
Asante sana. Ila swala la kupata nyumbani peke yake pale itakuwa kama ni ngumu. Acha basi nikaongee na rafiki yangu pale ili aweze kuishi pale. Maana unajua tena nyumbani pakiwa peke yake mazingira atakuwa sio mazuri.
Sawa. Hamna shida. Ila chakula kilikuwa tayari. Ngoja nilete tuje kula.
Ah, dadangu sijali. Acha kwanza niende, nitakuja kula nikirudi.
Jamani. Kwa hutaki kula, unataka uende kwanza?
Hapana. Wala simaanishi hivyo.
Basi haina shida.
Nitarudi kula. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, asikae tena mtu hapa ndani mwingine zaidi ya wewe. Nadhani umenielewa. Pia naendelea kusisitizia, hata kama akija blaza yangu hapa, sawa, usimruhusu akae hapa. Si unanielewa?
Haina shida ndugu yangu. Ina maana kakako hata akija nisimruhusu bila idhaa yako wewe.
Acha mimi niende nikazitafute ili tuonyeshe walotukataa. Au unasemaje ndugu yangu?
Basi haina shida, maana sasa hivi naona umeshakuwa 32, meno yote yako nje.
Hamna ndugu yangu, kawaida tu.
Haina noma, maana sasa hivi naona ushajishindia, umepata jimama linakugharamia juu mpaka chini kila kitu yani.
Hamna bwana ndugu yangu.
Maana najua changu chako, chako changu.
Ni kweli, lakini sio majambo yote.
Au unazingua sana.
Basi fresh, haina noma mzee baba.
Baridi mwanangu, mimi nipo hapa nalinda jengo hili.
Poa, maana nimeambiwa nisichukue hata chochote. Yaani hata direct nisibebe.
Nakubali mwanangu.
Ishi kwa amani mwanangu.
Watu heshimishe mtaani mwanangu.
Kabisa.
Nakubali sana diaper. Chukua hizo.
Kweli mtu sio nyau. Maana mtu alikuwa analialia sasa hivi anachekelea meno ashakuwa 32, yani ile unyama.
Leo nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi.
Yaani bado lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani wewe mdada mzima mrembo umeumbika, unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na Maisha Bando.
Maisha Bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo. Nikae chini tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, Maisha Bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo. Enyewe sasa, Maisha Bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba.
Nipe namba zake.
06 25 07 00. Malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu. Ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki. Unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa Maisha Bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, Maisha Bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye. Hebu kwanza ngoja ni focus na Maisha Bando.
Ah, Maisha Bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote.